Ngoja nikwambie, usiangalie ulikotoka, angalia unapokwenda. Mungu angalii mianzo, Mungu anaangalia miisho. Na ndio maana maandiko yanasema yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Atakayevumilia mpaka mwisho, atakayevumilia. Ngoja nikwambie, kuna mambo ambayo ulikosea, haikumaanisha kwamba Mungu aliruhusu ukosee, lakini kuna kitu Mungu alikuwa anataka ujifunze. Ujifunze kupitia makosa yako. Usijaji makosa, usijaji makosa, ila Mungu alikuwa anakupa shule. Na ndio maana hata nyinyi wamama, kama una kijamaa personal fulani hivi, hata kama angekuwa sponsor humuelewi elewi, songa mbele. Ninasema songa mbele. Siku ambayo utaanza kujadili maisha yako. Kuna watu leo wanaanza kunung'unika, unajua mimi maskini kwa sababu wazazi wangu hawajanisomesha, unajua mimi naishi maisha haya sina mtu wa kunisaidia, unajua mimi kwetu maskini. Sikiliza, hakuna bilionea aliyotoka kwenye familia ya kitajiri. Angalia Bill Gates kwenye maisha, hakuna bilionea aliyotoka kwenye familia ya kitajiri. Hata hao marais unawaona wewe hawakumlaumu mtu, walipambana. Marehemu Rais Benjamin Mkapa alikuwa anaulizwa, anaambiwa kwa nini unakiwalaza? Akawa anasema uwalaza huu kwa sababu ya kumsaidia mamangu, alikuwa mama ntilie, nilikuwa nabeba majungu napeleka mbali ya mama ntilie namsaidia yale majungu mpaka akaweka kiwalaza kichwani. Lakini baadaye akaja kuwa rais wa nchi wa Tanzania, ni mtoto wa mama ntilie. Hata rais tulikuwa naye John Pombe Magufuli ni mtoto wa mkulima, ameenda shule bila viatu, amewahi kuwa mwalimu, amepita kila mahali. Lakini unaonaje angekuwa anawalaumu leo watu, oh mimi na mimi, unajua, oh mimi maisha yangu sina mtu wa kusaidia. Sikiliza, msaada wako hautoki kwa wanadamu, msaada wako unaondoka kwa Mungu, hautoki kwa wanadamu. Acha kulaumu watu, acha kulaumu maisha yako. Maisha yote unayopitia Mungu ana makusudi na maisha hayo. Unayemuona hata Rais Kikwete alikuwaga mwanajeshi, alikuwaga mwalimu, akawa mwanajeshi, akaja sijui kuwa waziri, baadaye akakaa kwenye urais. Ndugu Yesu ngombe, kama unaishi historia ya maisha yako haijaisha, yako mambo mengi mazuri mbele. Songa mbele, songa mbele. Unajua leo unaweza ukawa unaishi maisha magumu sana, leo unaweza ukawa unapita mambo magumu sana, lakini Mungu aliyekuacha uishi si kwa sababu uendelee kuteseka. Mungu aliyekuacha uishi kwa sababu Mungu ana jambo kubwa mbele yako. Mungu ana siri nyingine iko mbele yako kwenye maisha yako. Mungu amebeba siri ya maisha yako. Alafu nikwambie ndugu yangu, Mungu kila kwenye maisha magumu ambayo unayepita kuna kitu Mungu anakufundisha. Usizani kupita kwenye maisha magumu ni kudharaulika au kuchekwa au kuonewa au kuonekana wewe ni mtu wa ovyo. No, hapana. Kuna elimu Mungu anataka akupe kabla hajakubariki. Mtu mmoja akaniuliza siku moja, kwa nini unapenda sana viongozi wako? Nikamwambia nawapenda viongozi wangu kwa sababu sitaki wapite maisha magumu niliyopitia mimi ya kumtumikia Mungu. Sitaki wao wapite na yajua. Na ndio maana leo nikikutuma kwenda kuanzisha kanisa, sikukubali kukutuma, nitakutafutia kiwanja, nitakutafutia pa kulala, nitakutafutia kitanda, nitakutafutia na godoro. Kama hujaoa nakupa na mke, tunaenda wote, tunaanza kazi pamoja. Mimi nilipita pagumu, nilikuwa nalala na njaa, nashinda na njaa, natembea kwa miguu, sina viatu, sina nguo ya kubadilisha. Nilianza pagumu, lakini nilipita. Mungu alikuwa ananitengeneza, wanaokuja nijue namna ya kuwalea, wanaokuja nijue namna ya kuwasaidia. Mungu alinitengeneza. Haleluya. Kuna muda mwingine unaweza ukawa uko karibu na watu, mara umefilisika au umekuwa hauna kitu, watu wengine wanakutenga leo, wanakucheka. Usiumie. Mungu alikuwa anakuonyesha rafiki wa kweli na ndugu wa kweli kabla hujakuja wakati wa mafanikio. Mungu alikuwa anaonyesha. Unayeniona hapa, nilikuwa na marafiki wengi kweli kweli, lakini nilivyoanza kumtumikia Mungu, mwanzoni nilikuwa nimefuria, wakanikimbia wote, wakawa wananicheka na kunizomea. Leo wataanza wapi kuja nyumbani kwangu? Kwa sababu mlikuwa mnanizomea. Nilishajua hawa kuna watu na viatu, alafu kuna watu na vikaptula, alafu kuna watu na vijola. Kwa hiyo kuna muda unapokwenda kufanikiwa, Mungu anapotaka kwenda kukunyanyua kwenye level nyingine, kuna baadhi ya watu Mungu anawapunguza kwenye maisha yako. Usiwang'ang'anie, usiwalilie.
Na kwa mfano niwaambie, kuna watu hapa mnaweza mkapita kwenye maisha magumu sana. Kuna wakati unafika unakosa hata hela ya kula, au unafanya biashara yako unapata faida 3,000, 2,000, 1,000, muda mwingine mpaka 500. Usijilaumu, Mungu anakufundisha thamani ya fedha. Hujaenda IFM, hujaenda banking, Mungu anakufundisha thamani ya fedha mtaani. Na ndio maana hata wale matajiri unawaona wewe, matajiri mabilionea unaona wewe, hawaachi shilingi 500 wala shilingi 50.